Wakaazi wa maeneo ya Salama, Makindu na Kibwezi wamekuwa wa punde zaidi kuzawadiwa kwenye msafara wa Safaricom Sambaza Furaha uliofika katika kaunti ya Makueni hii leo. Safaricom ambayo inasherehekea miaka 24 tangu kuanzishwa kwake ikizidi kuwahamasisha wakaazi kuhusiana na huduma zao. Marian Nyambura anaarifu zaidi.
Ilikuwa siku ya kufana kwa wakazi wa Salama mapema leo baada ya msafara wa Safaricom Sambaza Furaha kuwasili katika eneo hilo. Wakazi nao walijitokeza kwa wingi. Safaricom ambayo inazidi kuleta huduma zake karibu na Wakenya, ikitoa hamasisho kuhusu huduma hizo.
It's about continuous engagement, doing customer advocacy. It's about continuing to complement our services, bringing our services close to each other, and also helping build and transform lives.
Boniface Maingi, mkazi wa Emali, akiwa miongoni mwa washindi wa kuku hii leo.
Ninashukuru sana Safaricom kwa kupatia watu sikukuu ya kuku na mbuzi. Kwa hivyo ninashukuru sana Safaricom na redio ya Musyi FM na Citizen kwa kupatia watu sikukuu.
Nimeshinda kuku, leso na nashukuru sana kwa Safaricom, muendelee hivyo hivyo.
Msafara wa Safaricom Sambaza Furaha ulifululiza hadi Kibwezi, ambapo watangazaji wa Musyi FM na Radio Citizen walikuwa mstari wa mbele kuwatumbuiza wakazi.
Tulianzia juzi Kitui, jana tukaenda Machakos na leo tuko Makueni, na mashabiki wetu pamoja na makastoma wa Safaricom wamejitokeza kwa wingi, wamejishindia zawadi nyingi, na tunawahimiza hata wale wengine kwenye tunaenda Emali, Kibwezi pia wajitokeze kwa wingi.
Msafara wa Safaricom Sambaza Furaha eneo la Ukambani umetamatika hii leo, sasa ikiwa zamu ya wakazi wa Pwani kusambaziwa furaha na Safaricom kwa ushirikiano na kampuni ya Royal Media Services. Maria Nyambura, runinga ya Citizen, Makindu, kaunti ya Makueni.